Mashariki ya Kati, habari kubwa ni mauaji ya huyu kiongozi wa Hamasi Yahya Sinwar, kiongozi wa Hamasi ambaye ameuawa siku ya juzi pale Gaza. Wanasema sasa huyu Yahya ni nani? Wanasema jeshi la Israeli limesema lilikuwa linachunguza iwapo vikosi vyake katika ukanda wa Gaza kwamba vilimuua kiongozi huyo, mpangaji mkuu kabisa wa shambulio la tarehe 7 Oktoba dhidi ya Israeli pamoja na mtu ambaye anasakwa zaidi nchini humo. Sinwar ambaye ana nywele nyeupe alitoweka mwanzoni mwa vita ambavyo vilisababishwa na mashambulio hayo, ambapo takriban watu 1200 waliuawa na wengine takriban 251 walichukuliwa mateka. Wanasema hilo halikuwa ni jambo la kushangaza, kwani maelfu ya wanajeshi wa Israeli wakisaidiwa na ndege zisizo na rubani, vifaa vya kielektroniki vya kusikiliza na watoa habari nyanjani walijaribu kumsaka bila mafanikio. Yahya Sinwar ndiye kamanda na ni mtu ambaye aliyekufa, msemaji wa jeshi la ulinzi la IDF alitangaza Admari Daniel Hagari mara tu baada ya shambulio la Israeli. Shambulio hilo la kuchukiza ambalo liliamuliwa na Yahya Sinwar, mkuu wa IDF, alisema kwa hiyo yeye pamoja na wote walio chini yake ni wafu ambao wanatembea. Hao ni pamoja na Mohamed Deif, kiongozi wa tawi la kijeshi la Hamasi, brigedi ya Ezles ya Kasam, ambaye IDF ilisema kuwa ilimuua katika shambulio la anga huko Gaza mwezi Julai. Hugh Lovat, mshirika mkuu katika sera katika Baraza la Uropa pamoja na mahusiano ya kigeni, anaamini Deif ndiye aliyehusika na upangaji wa shambulio la Oktoba 7 kwa sababu ilikuwa ni operation ya kijeshi, lakini kwamba Sinwar alikuwa ni sehemu ya kundi tu ambalo lilipanga kuishawishi. Kabla ya tangazo la siku ya Alhamisi, IDF iliamini kuwa Sinwar alikuwa amejificha chini ya ardhi, akijificha katika mahandaki mahali fulani chini ya Gaza, na walinzi wake waliwasiliana na watu wachache sana kwa hofu ya kwamba ishara zake za mawasiliano kupitia njia ya kielektroniki itafuatiliwa na kupatikana kwake. Licha ya hayo, alitajwa kuwa ni kiongozi wa jumla wa Hamas kufuatia mauaji ya Ismail Haniyeh mjini Teherani mwezi Julai, na aliripotiwa kuwasiliana na maafisa wa Hamas katika makao yake nchini Katari ambao walikuwa wakihusika katika mazungumzo ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka mapema mwezi huu. Wanasema Sinwar mwenye umri wa miaka 61 ambaye anajulikana sana kama ni Abu Ibrahim alizaliwa katika kambi ya wakimbizi ya Khan Yunis katika mwisho wa kusini katika ukanda wa Gaza. Wazazi wake walitoka Ashkelon lakini wakawa wakimbizi baada ya kile Wapalestina ambacho wanakiita ni Nakba, yani janga, kuhamishwa kwa wingi kwa Wapalestina kutoka katika nyumba zao za mababu zao huko Palestina katika vita ambavyo vilifuata kuanzishwa kwa taifa la Israeli mwaka 1948. Alisoma katika shule ya sekondari ya wavulana ya Khan Yunis kisha akahitimu na shahada ya kwanza ya lugha ya Kiarabu kutoka chuo kikuu cha Kiislamu cha Gaza. Wakati huo Khan Yunis alikuwa ni ngome ya kuunga mkono Muslim Brotherhood, anasema Elidi Yari, mwanazuoni katika taasisi ya Washington ya sera ya Mashariki ya Karibu, ambaye alimhoji Sinwar gerezani mara 4. Kundi hilo la Kiislamu lilikuwa ni vuguvugu kubwa kwa vijana ambao wanakwenda misikitini katika umasikini wa kambi ya wakimbizi. Yari anasema kwamba na baadaye lingechukua umuhimu sana na huo kwa Hamasi. Sinwar alikamatwa kwa mara ya kwanza na Israeli mwaka 1982 akiwa na umri wa miaka 19 tu kwa shughuli za Kiislamu, na kisha akakamatwa tena mwaka 85 ikiwa ni wakati huu ambapo alipata kuwa karibu na mwanzilishi wa Hamasi Sheikh Ahmed Yassin. Wawili hao wakawa wandani wa karibu sana, anasema Kobi Michael, mtafiti mkuu katika taasisi ya mafunzo ya usalama wa kitaifa huko Tel Aviv. Uhusiano huu pamoja na kiongozi wa kiroho wa shirika hilo baadaye ungempa Sinwar athari ya kipekee ndani ya harakati, Michael anaongeza.
Miaka miwili baada ya Hamas kuanzishwa mwaka 1987, anakuambia alianzisha shirika la usalama wa ndani la kundi hilo ambalo linaogopwa Al-Majdi. Bado alikuwa na umri wa miaka 25 tu. Al-Majdi ilipata umaarufu mbaya kwa kuadhibu watu wale ambao wanatuhumiwa kwa makosa ya maadili. Michael anasema kwamba alilenga maduka ambayo yalikuwa na video za ngono pamoja na kuwinda na kuua mtu yeyote ambaye anashukiwa kushirikiana na Israeli. Yaari anasema kwamba alihusika na mauaji mengi ya kikatili ya watu ambao wanashukiwa kushirikiana na Israeli, baadhi yao ni mikono kwa mikono yake mwenyewe, na alijivunia hilo akiongea na mimi katika gereza. Kulingana na maafisa wa Israeli, baadaye alikiri kumwadhibu mshukiwa kuwa ni mtoa habari kwa kumfanya nduguye mtu huyo amzike akiwa hai na kumaliza kazi hiyo kwa kutumia kijiko na badala ya koleo. Yeye ni aina ya mtu ambaye anaweza kukusanya karibu naye wafuasi, anakuambia mashabiki pamoja na wengi ambao wanamuogopa na watake kupigana naye au kupingana naye kwa lolote lile. Mnamo mwaka 88 Sinwar anakuambia alidaiwa kupanga utekaji nyara na mauaji ya wanajeshi wawili wa Israeli. Alikamatwa mwaka huo huo akahukumiwa na Israeli kwa mauaji ya Wapalestina 12 na kuhukumiwa vifungo 4 vya maisha. Sinwar ametumia sehemu kubwa ya maisha yake ya utu uzima zaidi ya miaka 22 katika magereza ya Israeli kutoka mwaka 88 mpaka mwaka wa 2011. Muda wake huko anakuambia baadhi yake katika kifungo cha upweke ambao unaonekana kuwa ulimfanya awe na misimamo mikali zaidi. Alifanikiwa kulazimisha mamlaka yake bila huruma kwa kutumia nguvu. Anasema Yaari alijiweka kama ni kiongozi miongoni mwa wafungwa, akijadiliana kwa niaba yao na wakuu wa magereza na kutekeleza nidhamu miongoni mwa wafungwa. Tathmini ya serikali ya Israeli kuhusu Sinwar wakati alipokuwa gerezani ilielezea tabia yake kama ni katili, mwenye mamlaka, mshawishi na mwenye uwezo usio wa kawaida wa uvumilivu, ujanja wa kuridhika na machache. Anasema kwamba weka siri hata ndani ya jela, miongoni mwa wafungwa wengine walimzungumzia. Tathmini ya Ali juu ya Sinwar ambayo imejengwa juu ya nyakati walizokutana ilikuwa ni kwamba yeye ni mtu mwenye upotofu na kiakili au psychopath, lakini kusema kuhusu Sinwar, Sinwar ni mtu mwenye tatizo la kiakili itakuwa ni kosa. Anasema kwa sababu basi tu utakosa sura hii ya ajabu na ni tata. Yeye ni mjanja sana, mwerevu, mtu ambaye anayejua kuwasha na kuzima aina ya haiba ya ubinafsi. Wakati Sinwar alipomwambia Israeli lazima uangamie na kusisitiza kuwa hakuna mahali pa Wayahudi huko Palestina, akiwa mfungwa, Sinwar alikuwa amejua vizuri Kialbania akisoma magazeti ya Israeli. Yaani anasema Sinwar siku zote alipendelea kuzungumza naye Kialbania, ingawa Yaari alikuwa anajua Kiarabu. Alitafuta kuboresha Kialbania, yaani anasema kwamba nadhani alitaka kufaidi au kufaidika na mtu ambaye alizungumza Kialbania cha juu zaidi kuliko usimamizi wa gereza. Sinwar aliachiliwa huru mwaka wa 2011 kama ni sehemu ya makubaliano ambayo yalishuhudia wafungwa takriban 1027 wa Palestina pamoja na Waarabu wa Israeli wakiachiliwa kutoka jela kwa kubadilishana mateka mmoja wa Israeli, mwanajeshi wa IDF Gilad Shalit. Shalit alikuwa ameshikiliwa mateka kwa miaka 5 baada ya kutekwa nyara na miongoni wa wengine kaka yake Sinwar ambaye ni kamanda mkuu wa kijeshi wa Hamas. Tangu wakati huo, Sinwar ametoa wito wa utekaji nyara zaidi ya wanajeshi wa Israeli. Kufikia sasa, Israeli ilikuwa imemaliza kukalia kwa mabavu katika ukanda wa Gaza na Hamas ilikuwa inaongoza baada ya kushinda uchaguzi na kisha kuondoa wapinzani wake, chama cha Fatah cha Yasser Arafat, kwa kuwatupa wanachama wake wengi kutoka juu ya majengo marefu. Sinwar aliporudi Gaza, Alikubaliwa mara moja kama kiongozi. Michael anasema mengi ya haya yalihusiana na heshima yake kama ni mwanachama mwanzilishi wa Hamas ambaye alijitolea kwa miaka mingi ya maisha yake katika magereza ya Israeli. Lakini pia watu walimwogopa tu. Huyu ni mtu ambaye aliyeua watu kwa mikono yake. Michael anasema alikuwa ni mkatili sana, mchokozi na mwenye haiba kwa wakati mmoja. Yeye si mzungumzaji, anasema Yari anapozungumza na umma ni kama mtu kutoka kwa magenge ya uhalifu. Yari anaongeza kuwa mara tu baada ya kutoka gerezani, Sinwar pia alianzisha muungano wa Brigade za Beres pamoja Al-Qassam na mkuu wa majeshi Narwal Isa. Mnamo mwaka 2013 alichaguliwa kuwa mjumbe wa ofisi ya kisiasa ya Hamas katika ukanda wa Gaza kabla ya kuwa mkuu wake mnamo mwaka wa 2017. Kaka mdogo wa Sinwar, Mohamed, pia aliendelea na jukumu kubwa katika Hamas. Alidai kuwa alinusurika katika majaribio kadhaa ya mauaji ya Israeli kabla ya kutangazwa kuwa amekufa na Hamas mwaka 2014. Ripoti katika vyombo vya habari tangu wakati huo zimeibuka zikidai kuwa anaweza kuwa bado yuko hai, akifanya kazi katika mlengo wa kijeshi wa Hamas, kujificha kwenye mahandaki ya chini ya Gaza, na huenda hata alishiriki katika mashambulio ya Oktoba 7. Sinwar ana sifa ya ukatili na ni jeuri, ilimfanya apewe jina la utani la Butcher of Khan Yunis, yani muuaji wa Khan Yunis. Yeye ni mtu ambaye anaweza au anaweka nidhamu ya kikatili, anasema Yari. Watu walijua katika Hamas na bado wanafanya hivyo. Ikiwa utaasi, basi kwa Sinwar unaweka maisha yako hatarini. Anatajwa kuhusika na kuwekwa kizuizini, kuteswa kwa kumuua kamanda wa Hamas aitwaye Mohamed Iswiri mwaka wa 2015 ambaye alituhumiwa kwa ubadhirifu na ulawiti. Mnamo mwaka wa 2018 katika mkutano wa vyombo vya habari vya kimataifa aliashiria uungwaji mkono wake kwa maelfu ya Wapalestina kuvunja uzio wa mpaka ambao unatenganisha ukanda wa Gaza pamoja na Israeli kama ni sehemu ya maandamano ya kupinga Marekani kuhamisha ubalozi wake kutoka Tel Aviv mpaka Jerusalem. Baadaye mwaka huo alidai kunusurika katika jaribio la mauaji ambalo lilifanywa na Wapalestina watiifu kwa mamlaka hasimu ya Palestina, yani PA, katika ukingo Magharibi. Hata hivyo pia ameonyesha upande wake wa kutambua uhalisia wa mambo, kuunga mkono usitishwaji wa vita kwa muda wa Israeli na kubadilishana wafungwa pamoja na maridhiano na mamlaka ya Palestina. Hata alikosolewa baadhi ya upinzani wake kuwa mwenye msimamo wa wastani, Michael anasema.